Amber Rose amefunguka kuwa amemfungulia mashtaka mpenzi wake aitwaye Alexander Edward baada ya kumchiti kwa kutembea kimapenzi na wanawake 12 licha wanawake hao kujua kuwa mwanaume huyo yupo kwenye mahusiano. Amber Rose ameweka hili hadharani kupitia Insta story siku ya jana Jumatano Agosti 18, ambapo alisema kuwa mpenzi wangu amekuwa akichepuka kwa siri na wanawake 12 tofauti licha kuwa wanafahamu ya kwamba yupo kwenye mahusiano, na idadi ya wanawake hao nimeijua licha kuwa huenda kuna wengine pia. Amber amedai ya kuwa ana ushahidi wote kupitia message pamoja na DMs ambazo aliziona kupitia simu ya mpenzi wake huyo. Rose amesema kuwa alijitahidi sana kuwa mvumilivu, lakini anaona ameshindwa sasa, hawezi tena kuipambania familia yake mwenyewe kwa kuweka nguvu ambayo inaenda bure tu, na kuwa hawezi hata kuyataja majina ya warembo hao waliotembea na bwana yake kwani hahitaji kuharibia maisha yao. Kwenye maelezo mengine amesema kwamba suala hili ndio limemfanya aishie hapa kuendelea kuwa kwenye mahusiano na Edward kwani hana utu na ameonyesha kutokumheshimu, so amemaliza. Kwenye posti nyingine kusita kueleza jinsi ambavyo yeye na Edward walikutana, na alisema hivi: nilikutana bwana huyu katika kipindi ambacho tayari nilikuwa nimeumizwa na mahusiano ambayo nilikuwa nimepitia, hivyo sikutaka kumpa nafasi hata kidogo, hivyo nilimkatalia kabisa kumpa nafasi ndani ya moyo wangu kwa hofu ya kuwa angenitenda, lakini alikuwa bega kwa bega na mimi, akawa anafanya kazi pamoja nami na kunifanya niuondoe uoga wa kutokupenda tena, na nikajikuta nampenda sana. Sasa nimechoshwa kuumizwa na kunyanyaswa kihisia na hata kiakili kwenye mapenzi kwa kuumizwa kwa muda mrefu nikiwa kimya na mtu niliyekuwa nikimpenda sana, lakini kwa sasa imetosha. Siwezi kukubali kuendelea kuumizwa tena ama familia yangu kuiweka matatizoni. Amber Rose na Alexander Edward ambaye ni music executive wamekuwa kwenye mahusiano kwa miaka mitatu sasa tangu mwaka 2018, na mwaka 2019 walifanikiwa kupata mtoto mmoja wa kiume aitwaye Slash Electric Alexander Edward. Unaweza kuzipata taarifa zetu kwa njia ya maandishi kupitia blog yetu on www.sns.co.tz. Mimi ni Jen Man.